Mimi mara ya kwanza kufahamu chama cha wanasheria TLS ilikuwa mapema nilipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, na wakati ule baadhi ya wanafunzi sisi tulikuwa tunaenda Magomeni kusikiliza malalamiko ya wananchi na kufanya mahojiano nao. Na baada ya kufanya hapa, tukiona kwamba kesi inastahili kwenda mahakamani, ndio tulikuwa tunapeleka chama cha wanasheria kuipeleka mahakamani, kwa sababu sisi wenyewe tulikuwa hatuingii mahakamani. Ndio mara ya kwanza mimi kufahamu shughuli za chama cha wanasheria hasa kwa upande wa kuhudumia umma kwa jumla na hasa kutoa msaada wa kisheria. Sasa baada ya kumaliza mafunzo yangu, niliwahi kuwa katika Governing Council ya chama cha wanasheria, na nikiwa katika Governing Council pia nilikuwa ninapewa cases za msaada wa kisheria. Na mapema sana mwaka wa 77 nilipojiandikisha kama wakili, nilipewa kesi moja ya mzee Ahmed Kondo, ambayo ilikuwa ni kesi ya wafanyakazi, na nilifanya kesi hiyo mpaka mahakama ya rufani. Hii ilikuwa ni kesi ya TLS ambayo walitoa msaada wa kisheria. Kwa hivyo kwa jumla navyoona mimi, chama cha wanasheria ambao siku hizo of course kimekuwa sana, ina wanachama wengi. Wakati ule wanachama wa TLS hawakuwa wengi sana. Mi naona jambo hili la kutoa huduma kwa umma na hasa kutoa msaada wa kisheria ni muhimu sana, ni muhimu mno. Na mi ningeomba sana wanachama wenzangu na viongozi wa TLS hii wasisahau. Kwa hatimaye chama cha wanasheria kikikita tu kwenye kuwa chama cha wataalamu, kitakosa uhalali na wananchi. Na katika kupata uhalali ni muhimu kuendelea vizuri na kutoa msaada wa kisheria kwa umma, ili umma uweze kuiona kwamba hao wataalamu ambao sisi ndio kwa jasho letu tuliwaelimisha, inaturudishia angalau kwa mchango mdogo na inatusaidia katika kutetea haki zetu mahakamani. Kwa hiyo jambo hili ni muhimu sana. Sijui siku hizi kwa kiasi gani TLS inaendelea na mpango huo wa kutoa msaada wa kisheria. Hii ni moja. Pili, karibuni nimeona wanachama wa TLS wanajitolea kutetea kesi zenye maslahi ya umma, na hasa kesi zile ambazo tunaziita kama ni public interest. Mambo mengine ya katiba, mambo mengine ni kuhusu sheria mbalimbali. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu na wangeendelea. Lakini zaidi ya hapa, Mi naona ni muhimu kutoa huduma zenu kwa wananchi wa hali ya chini. Kwa mfano, siku hizi wananchi wetu vijijini wana matatizo mengi sana kuhusu ardhi yao. Ni muhimu kuchukua kesi hizo na kuwatetea. Wafanyakazi wetu viwandani pia wana matatizo makubwa sana. Wanapunjwa haki zao. Ni muhimu kuchukua kesi kama hizo kwa msaada wa kisheria. Kesi nilizokuwa ninafanya mimi kwa msaada wa kisheria, kesi nyingi hazikuwa ya mtu moja moja. Tulikuwa tuna kesi ya kama mamia ya wananchi. Wafanyakazi miaka ya 90 hivyo wengi walikuwa wanapunguziwa kazi, na sisi tuliwasimamia hasa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kutoa msaada wa kisheria. Mi naona TLS iko katika hali nzuri na inatakiwa kutokana na sheria yake kusaidia umma, na hili la kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ni muhimu sana. Waendelee na mpango huu na ikiwezekana wapanue, na hasa wahakikishe kwamba wanatoa msaada wao kwa wananchi wa hali ya chini.
Umekuwa ni muumini wa baadhi ya falsafa za Mwalimu Nyerere. Nitamani kusikia chochote ambacho kipindi hicho ulikuwa unaona baba wa taifa akijaribu kuhusanisha upatikanaji wa haki nchini na mchango wa TLS katika upatikanaji wa haki enzi za Mwalimu. Unaweza kutupa historia gani hapo ambayo unaikumbuka mpaka sasa?
Mimi naona kwanza ningependa kusema kwamba ingawa watu hawajaelezwa vizuri kwa sababu kumekuwa na propaganda ya hali ya juu, tangu katiba yetu ya kwanza kabisa, jambo moja ambalo limewekwa kwenye utangulizi wa katiba, katika katiba zote tulizokuwa nazo kuanzia katiba ya kwanza mpaka leo, ni uhuru wa mahakama. Uhuru wa mahakama. Hata kabla ya kuwa na haki za binadamu kwenye katiba, kila katiba katika utangulizi wake ilizungumzia uhuru wa mahakama. Na kwa jumla Mwalimu aliheshimu hiyo. Mwalimu aliheshimu hiyo. Na kuna matukio yalitokea wakati kutokana na hasira za Mwalimu alichukua uamuzi ambao haukuwa kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, safari moja mimi nakumbuka wakati wa P.T. Georges ambaye alikuwa ni Chief Justice wa Tanzania, Mwalimu alipoenda nyumbani Butiama kwa likizo, aliambiwa kwamba kulikuwa na hakimu mmoja wa mahakama ya msingi alikuwa anachukua rushwa sana na alikuwa hatoi haki kwa wananchi. Mwalimu kasirika akamfukuza kazi. Sasa aliporudi jaji mkuu Georges alimwendea Mwalimu akasema kwamba sawa, lakini hiyo sio taratibu, wewe huna mamlaka ya kumfukuza hakimu, hata kama ni hakimu wa mahakama ya msingi, tuna taratibu zetu. Na Mwalimu alikubali, akarudishwa na taratibu zinazotakiwa zilifuatwa. Alafu wakati wa jaji mkuu hayati Francis Nyalali pia lilitokea jambo, mahakama ya rufani hatimaye iliamua kwamba waziri mmojawapo marehemu Mgonja Aliyegombea uchaguzi katika petition walifuta uchaguzi wake kutokana na rushwa. Sasa Mgonja alikuwa ni kipenzi cha Mwalimu, na pia Mwalimu alikuwa na amini sana kwa sababu alikuwa mchapa kazi. Sasa Mwalimu baada ya uamuzi wa mahakama akamrudisha na akamteua kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa. Mimi nakumbuka Jaji Nyalali alimwendea Mwalimu akasema kwamba mahakama imeamua hivi, na wewe sasa mkuu wa nchi unamteua kuwa mkuu wa mkoa, italeta sura gani kwa wananchi? Italeta hisia gani kwa wananchi? Na Mwalimu alitengua uamuzi wake. Kwa jumla nasema kwamba pamoja na kwamba tulikuwa katika enzi ya chama kimoja, na pamoja na mamlaka makubwa tu ya Mwalimu, kitu kimoja alikithamini sana ni uhuru wa mahakama. Na baada ya kugatuka pia aliwahi kuandika na kuzungumzia swala hili, kuto kubatilisha maamuzi ya mahakama. Alizungumzia hiyo. Ningefaa TLS, labda nizungumze na rais ajayo, kwa ningefaa kunukuu kutoka Mwalimu na kuweka kabisa kwenye jengo lenu, hasa katika kesi ile ya independent candidates. Mwalimu alichozungumzia umuhimu wa kuheshimu haki za binadamu zilizokuwa kwenye katiba, sio kucheza na katiba kila mara, kubadili badili haki za binadamu na kumiamia hizo haki. Kwa jumla ndio experience yangu. Sasa siwezi nikasema kwamba katika awamu zote wakuu wa nchi wamekuwa wanaheshimu hiyo. Hii ni moja. Ya pili ni ningependa kusema kwamba kwa kiasi gani mahakama inaweza ikawa huru pia inategemea kwa kiasi gani mawakili wenyewe wana ujasiri wa kupeleka kesi mahakamani, hasa zile ambazo zinapinga serikali, na kusimamia hizo vizuri na kutetea, kwa sababu mara nyingi sana baadhi ya wanasheria wetu wanakosa ujasiri huu, wanakosa ujasiri huu. Sasa mahakama zetu zinazofanya kazi haziwezi kawa huru, haziwezi kufanya maamuzi kama kesi hizo haziletwi mbele yake. Kwa uhuru wa mahakama inategemea pia uhuru na ujasiri wa wanachama wa TLS, yani mawakili. Kwa hiyo hiyo pia ni muhimu. Labda nitoe mfano mmoja hapo kwamba kulikuwa na kesi iliamuliwa na mahakama kuhusu security anatakiwa kutoa nani yule ambaye anapinga uamuzi wa anapinga uchaguzi. Kabla ya kesi yake kusikilizwa, anatakiwa kutoa dhamana. Nafikiri ilikuwa ni milioni 500. Kesi ya Ndyanabo ambayo imeingia sana na inanukuliwa sana. Na katika mahakama ya rufani mimi mwenyewe nilitetea kesi hiyo, na mahakama ilisema kwamba sheria hiyo ya kutoa dhamana inakosesha mtu kupata kwenda mahakamani, haki yake ya kulalamika mahakamani, na ilifuta sheria ile. Na wakati ule spika wa bunge alikuwa Mzee Msekwa, na Mzee Msekwa aliandika makala kusema kwamba mahakama haina uwezo huo wa kufuta sheria iliyopitishwa na bunge, kwa sababu mamlaka ya bunge ni zaidi kuliko mamlaka ya mahakama. Wakati ule TLS waliandaa kabisa kongamano ya swala hili na walitoa tamko kwamba Mheshimiwa Spika hakuwa sahihi, kwa sisi tuna mfumo wa kikatiba, tuna katiba na hakuna mtu hata pamoja na bunge juu ya katiba. Hata bunge linafanya kazi kwa mujibu wa katiba. Na tusema mimi ni kwamba katika mambo kama haya ambayo ni muhimu sana, ni muhimu kwa TLS kuchukulia kwa manani mambo haya na kuzungumzia na kujadili na kuwa na makongamano. Kwa mawakili vijana ambao wengi sasa wanaingia kwenye fani hiyo ya uwakili, ningependa kusema mambo kama matatu au manne hivi. Moja ni kwamba wachukulie uwakili kama ni mwito, wasione kwamba ni biashara, wasione kwamba ni kazi ya kujitajirisha. Nakuta siku hizi baadhi ya vijana wakiingia tu kwenye uwakili wanataka katika muda mchache tu wanakuwa wanatamani kuwa na kujenga majumba, kununua magari ya kianasa na kadhalika. Hapana, hii haiwezekani. Uwakili unahitaji unachapa kazi vizuri na inahitaji uaminifu. Wale wanaokuja kwako kuomba msaada na kukulipa ada za kazi yako wanaweka haki zao mikononi mwako kwa sababu imani. Sasa wewe usivunje imani yao, ufanye kazi kwa uadilifu, ni muhimu sana. Na hii sioni kwa hasa baadhi ya vijana wetu, sijui kwa nini, lakini baadhi ya vijana wetu wanakosa uadilifu, maadili, na hii ni muhimu sana. Na ndio maana mara nyingine huko mitaani mawakili wanakuwa na sifa mbaya sana, kwa sababu watu wanalalamika kwamba hawa mawakili hawafanyi kazi zao kwa makini na kwa uadilifu. Jambo la pili ningependa kuwasisitizia mawakili vijana ni kuwa na ujasiri, kuwa na ujasiri ya kuweza kutetea kesi zako mahakamani bila uoga na kusimamia kesi zako vizuri kabisa bila uoga, kwa sababu wewe umeingia mahakamani kutafuta haki, na huwezi ukapata haki kama wewe ni mwoga. Kama wewe ni mwoga, wewe kila mara unaangalia maslahi yako, sio maslahi ya mteja wako. Hii haifai. Moja kwa moja kipaumbele kipewe maslahi ya mteja wako na utafute haki, kwa sababu ndio kazi yako. Na kila mara wewe unapochukua kesi unakuwa machoni mwa umma, huwezi ukaificha unayofanya. Jambo hili ni muhimu sana. Kama kwa kweli wewe nia yako na lengo lako ni kujitajirisha tu, afadhali fanya biashara, usiingie kwenye uwakili. Kwa hiyo haya mambo machache ningependa kusisitiza sana kwa vijana wetu.
Na kwa TLS kwa ujumla, umetimiza miaka 70, neno lako kwa TLS sasa kwa ujumla.
Sawa. Kwa TLS kwa jumla naona kwamba uongozi wa TLS ingefaa kuwa active zaidi, kufanya initiative, hasa kuongoza.
Wasipoteze muda kwenye mambo madogo madogo, wasipoteze muda kwenye mambo madogo madogo, watoe uongozi, wahakikishe kwamba mawakili wanapata training ya kutosha. Na pia muhimu sana ni kwamba hasa mawakili vijana wapewe nafasi ya kuwa na kupata elimu kutoka kwa seniors, wale mawakili, hasa kuhusu maadili ya wakili. Asante sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.